Usilie, mume wako atarudi. Okay? Mungu tunayemwabudu lazima atafanya jambo.
Mimi wakota usiku na buruzwa usiku kweli? Mimi?
Pata moto. Unaburuza mwanangu.
Mama, mimi nafikiria mpaka nashindwa niamue lipi. Ndio maana nikasema ngoja niende kwa mama, huenda ana chochote au ana mawazo anaweza kanishauri.
Sasa hebu nisikilize kitu nikwambie. Hebu mrudie Mungu. Umejisahau sana mwanangu. Maisha yaendi hivyo. Maisha bila imani, maisha bila dini, bila kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumkumbuka, hayaendi mwanangu. Umejisahau sana babangu, dunia imekubeba. Hivi unanielewa nachoongea?
Mama, itabidi tu nifanye hivyo, maana sina jinsi tena. Sababu yani nimekuwa sina amani. Yaani muda wote ni kero kero tu, sina raha hata kwenye utafutaji wangu muda mwingine. Mama, mimi nakwenda kwenye utafutaji huku muda mwingine nakuja narudi sina kitu. Yaani naenda kwenye kutafuta lakini narudi nyumbani hela sina. Sasa najiuliza mbona mwanzo mambo yalikuwa yanaenda tu vizuri mamangu? Eh? Yaani kinachonishangaza zaidi wa kuburuza usiku wa manane, mimi Mataka mimi naburuza usiku.
Sasa kaa uliweke kichwani hilo. Mimi utakuja kuniambia mwana mama na hiki, mama na kile, utaniua na presha mwanangu. Mimi nilishakulea, ulishakuwa, nilikupa malezi yote, nimemaliza. Kwa hiyo tambua kwamba unatakiwa kurudi kwa muumba wako. Mimi naona hilo swala litakusaidia mwanangu.
Mimi nimekuelewa mama.
Hata uje mimi kila siku kunilalamikia mwanangu, mimi nitazidi tu kuniumiza, nitakuwa tu naumia. Kila unapoona mwanangu anakuja na furaha, mimi mzazi, utumbo unajikunja baba, naumia mwanangu. Eh?
Sawa, mimi nimeshakuelewa basi. Acha, maana kuna sehemu nilikuwa naenda sana, nikasema ngoja nipitie kwa mama naye. Ili mambo mengine nijue nifanyeje.
Nafikiri unielewa mwanangu.
Ila vinanichanganya mama. Yaani vinaniumiza, vinanikosesha amani kiukweli. Yaani nakosa amani.
Ni sawa, mimi mama yako. Kuniambia ni wajibu wako.
Sawa basi tutawasiliana.
Eh? Sasa tena ukai tena.
Ah, mimi acha niwahi mamangu, acha niwahi tu.
Ah, wewe kila ukija hapo una haraka zako. Jamani.
Sameane tu.
Haya. Kangu. Wifi.
Niambie wifi yangu.
Leo nimekuja kutoa shukurani. Yaani kwa kweli leo nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana wifi yangu. Yaani ama hakika kazi umeifanya kubwa.
Ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu hatimaye kajibu.
Ni kweli.
Karibu sana.
Ya, mimi nilikuwa najua kabisa ili jambo litafika. Wakati huu ni lazima ufike, nilikuwa natambua hilo kwa sababu unajua katika maisha kila mtu ana makosa. Kila mtu ana makosa, alafu pia kiujumla moyo wangu uko wazi kwa kupokea msamaha na tulivyorudiana kama ndugu.
Ndiyo.
Unajua mimi ni mtumishi.
Ndiyo.
Sasa nisipokuwa na roho ya msamaha nitakuwa ni mtumishi gani?
Ah.
Na mimi na mke wangu ni wazazi wa watoto wengi.
Ndiyo.
Lazima niwe na moyo mkubwa wa kusamea.
Hakika.
Najua Mataka ni mtoto tu na nilijua wakati huu utafika tu.
Yaani nilikuwa naumia sana, ndio maana nikaja kwa wifi yangu.
Karibu.
Ya karibu.
Mama, huyu Fedhuli amekuja tena hapa.
Mary, hem tulia basi.
Hebu tulia.
Mama sio nitulie. Mama, usilinifukuza kwake yule lakini.
Hebu tulia.
Nimekwambia tulia. Mtu sikaja umemwona nyumbani. Kwa nini una panic? Hem punguza pressure kwanza.
Sawa kulikotoka.
Karibu mwanangu.
Salama tu mjomba, za hapa tena.
Ya, sisi wazima za kwako.
Salama.
Kwani ulijua niko huku mwanangu?
Hamna mama, nimenusa tu.
Ah, wiki bora. Haya. Nimekuja kuongea na kakangu kidogo hapa.
Sawa. Mjomba, mimi najua nimekosea wapi. Na kila siku napata njozi tofauti tofauti, mambo yananijia tofauti tofauti. Maisha yangu yamekuwa ni magumu sana mjomba. Yaani mambo yamezidi kuwa magumu sana kwangu mjomba. Kwa hiyo mpaka inafika stage inakuwa sielewi ni mtu wa design gani na nimekosea wapi.
Lakini sina budi, naona nirudi nyuma nilikotoka na kujua tatizo ni nini. Mjomba, nafahamu kabisa mjomba, nimekukosea sana. Pia nilimkosea pia na mke wangu pia. Mjomba, nimekumbuka nimekosea wapi na inanibidi mimi nirudi wapi mjomba. Mjomba, naomba unisamehe mjomba. Naomba unisamehe sana mjomba.
Ya, sikiliza nikwambie, Mataka. Hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Alafu isitoshe, hakuna kitu kibaya zaidi kwenye maisha kama kumwaga machozi ya mwanamke. Machozi ni mashtaka makubwa sana mbele za Mungu, na si mwanamke tu, hata mwanaume pia. Mtu yoyote ukimwaga machozi yake mwenye haki, lazima itakuletea madhara. Halafu pia isitoshe, mimi ni mtumishi, alafu ni mjomba wako, ukawa unataka kupigana na mimi. Mtu mzima ukimkosea, hata sipoongea chochote, lakini hakihuzunika ndani yake, hata asiponena laana juu yako, akihuzunika tu tayari umeshakupokea laana. Hakuna kitu utakachokifanya kinaenda, hakuna. Panahitajika heshima. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa mjomba, naomba unisamehe mjomba.
Najua wewe ni mwanangu, najua wewe ni mwanangu, umeoa kwangu, huyu hapa ni mwanangu pia. Ulikosea, ulitumikisha hasira. Ni jambo ambalo tumesha kuongea tayari na dada, na nimeshakuelewa, na nimesema ya kwamba kuanzia leo, mke wangu, kuanzia leo, kwa sababu mimi ndiye kichwa cha familia, kuanzia leo natangaza msamaha.
Asante mjomba.
Mwanangu, msamehe.
Baba, mimi siwezi kumsamehe huyo.
Mary, mke wangu, naomba unisamehe mke wangu, naomba unisamehe mke wangu.
Baba, siwezi kumsamehe.
Ni lazima umsamehe kwa sababu,
Nisamehe mke wangu.
Baba, huyu alikuwa ananifukuza mimi nyumbani kwake.
sikiliza mwanangu, wote
Baba, ananitupia na mabegi nje, ananipiga mimi baba.
nikuulize swali. Hujawahi kumkosea Mungu? Hujawahi kumkosea mama yako? Hujawahi kunikosea mimi? Huyu ni mume wako halali, amekuoa, tumekuozesha. Hajaingilia madirishani huyo, amekuoa. Lazima umsamehe. Hapa sio kwako eti. Hapa ni kwangu mimi na mke wangu. Tumeshamaliza kazi na wewe una kwako pia. Sasa usipomsamehe huwezi kukaa hapa milele na milele. Ni lazima uende nyumbani kwako, na huyu ndo mume wako. Sasa unaposema utamsamehe, maana yake nini sasa?
Baba, amenitesa sana huyo mtu mimi.
Meli mwanangu, kwenye ndoa kuna changamoto, na changamoto unazozipitia ndo unavyozoea. Mumeo ukaja kuomba msamaha, inabidi msamehe.
Na
Mary, Mary, nifanya nashindwa kulala usiku mke wangu.
ni mume wako, msamehe.
Inafika stage mimi baba mjomba mpaka naota usiku na buruzwa mimi.
Acha kulia, kwa sababu tumekuja kutengeneza. Huyu ni mke wako na nitawaombea, na nina imani kabisa kwamba nikikuombea na ukitoka hapa mambo yako yatanyoka tu sasa.
Tashukuru baba.
Alafu kaka, na tukizingatia sisi ni familia moja.
Ndio.
Mwanangu, rudisha moyo wako kaka. Mimi naona mpaka sasa hivi kwanza tumshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia, maana familia iligawanyika.
Yes. Ndio. Yes.
Mimi naomba tumsujudie Mungu.
Okay. Okay. Kitu ambacho nataka kusema cha mwisho ni kwamba mwanangu Mataka, acha kulia. Tumesha kukusamea. Usimwage machozi tena. Usimwage machozi tena. Mimi kama mjomba wako, mimi kama baba yako wa kiroho, kama mchungaji, mimi na mama yako ni wazazi wa watoto wengi. Sasa kama jambo ndogo kama la kwako tusipolisamea, je, wengi wanaokuja kanisani vipi tutawasamea?
Haya,
Ni watu wanakuja na matatizo yao tofauti.
ni kweli.
Sisi tumekusamea tayari, moyo wangu una furaha. Acha tumshukuru Mungu. Hebu tuombe kwa ajili ya jambo hili. Au unasemaje mama mchungaji?
Ni kweli.
Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya familia hii na kwa ajili ya kikao hichi.
Bwana Yesu, tunatangaza msamaha katika familia hii ya Mataka pamoja na mkewe ambaye ni mtoto wetu. Bwana Yesu, tunahitaji rehema yako ipate kwa juu yao, na chochote watakachokifanya kwenye maisha yao, iwe ni kazi, iwe ni biashara, chochote kile Bwana, kikapate mwanga na nuru, wakaendelee na maisha yao na ndoa yao ikawe bora kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen.
Amen.
Mwanangu, msamehe mume wako.
Naomba nisamehe mke wangu.
Kuingiwa nafsi mwanangu.
Nisamehe mke wangu.
Hebu mkumbatie mume wako, msamehe mume wako,
Msamehe mmeo.
Nimekusamehe mume wangu.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu.
msamehe.
Yeah.